Hawa watu wengine hawana mpango, wacha msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini?
Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata hand over kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo aende asiende? Aende asiende?
Good morning, my country people. Happy New Week. Have you listened to your president yesterday? He vowed that he will not hand over power to the opposition because they do not have a plan for this country. He's the only one with a plan for this country. The abductions, killings, enforced disappearances, corruption, borrowing money, you see? And then he said that the opposition are only promoting tribalism. So joining with other communities is a problem to you, sir.
But you will not hand over power to people who have no plan. Wacha nikuambie, Your Excellency. Sisi 2027 tunaweza amka twende pale Mathari Mental Hospital. Tuchukue mgonjwa mmoja wa kiakili tuone ako sawa, amepona. It is our democratic right tumchague, tumpeleke Kasarani. There is no way you'll be needed to hand over power, Your Excellency. Power is assumed. Kama ni handing over, ni watu wengi wangekatalia kwa kiti. Na nikwambie State House iko Nairobi, haiko Sugoi. Ingekuwa Sugoi tungekuomba ruhusa ya kupeleka huyo mtu Sugoi, lakini saa hii tutampeleka pale State House Nairobi. And let me tell you, Excellency, you have no moral obligation, moral authority to vet the opposition on who has plans and who has no plans. Hiyo sio kazi yako, ni kazi yetu sisi wa Kenya wapiga kura. Kazi yako ambayo tumekuachia saa hii ni kuendeleza ukabila, kurudisha Kenya nyuma, kupatia Mr. Soprano pesa ya kupatia kina mama. Hiyo ndio tumekuachia saa hii, miaka 2 umalize uende.
I know you won't believe me saying this, but I've sat down and had very, very deep thoughts. And I think we have been very unfair to our president. I believe he deserves another term. Yes, our president deserves another term. But in jail, of course, not in State House. We need to give him another term. Not in State House, in jail. He'll choose from the wide range of the jails we have in this country. Any that suits him is okay. But not in State House. He needs another term in jail. That's what I think he needs. When he retires, not even when he retires, because he's not going to retire. We are going to send him home. And after he goes home, straight to jail. Without trial.
Straight away katika What's Trending, msikilizaji, ni matamshi yake Rais Daktari William Samoei Arap Ruto over the weekend. Sijui kama super producer ameweka matamshi hayo, hebu check what's trending this morning.
Hawa watu wengine hawana mpango.
Naam.
Wacha msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani?
Nitawamalizia pale kando wao watu.
Ilichukuliwa hii sauti yake Daktari President William Ruto kwamba we cannot hand over kwa hawa watu kwa sababu hawana mpango. We cannot hand over kwa hawa watu kwa sababu hawana mpango. Hiyo tu imechukuliwa na imetrend all through the weekend kwa sababu Wakenya wanauliza, aha, what do you mean by we cannot hand over? What do you mean, Mr. President, when you say we cannot hand over? What does it mean? You cannot hand over. Why? Why can't you hand over? Sema we cannot hand over because hawa watu hawana mpango. So watu wamechukulia kwa undani zaidi wakisema kwamba rais ameanza tayari kuelezea kwamba iwapo hawa watu watamshinda, basi hatapeana upanga wa uongozi kwa hawa watu kwa sababu hawana mpango.
Okay.
Kwa upande mwingine naona upande wa upinzani Riggy G ameiokota juu kwa juu.
Juu kwa juu aliokota tayari.
Riggy G naye ameiokota juu kwa juu. Amesema huyu bwana uzuri ashakubali kwamba tutamshinda.
ndio
Ni kama ashakubali kwamba tutamshinda. So the only issue now remaining ni handover. Sasa ameanza kusema kwamba ku handover ndio hata handover. I don't know what you think about that, lakini yote tisa kumi ni kwamba that's what's trending this morning.
Kwa pigo.
Unajua politics ni ya wachache. Si kila mtu ataelewa siasa. Ni ya wachache sana. Kuna venye William Ruto ameongea pale Western Kenya akiwa Bungoma. Akasema kuwa he is not going to hand over power. Ruto, kitu ya kwanza nataka kuambia wale wenye hamuelewi siasa muweze kupata vizuri. Na hii ndio muhimu sana. Nimeshinda nikiwaambia hapa kutoka nyuma kuwa Ruto ataenda nyumbani. Ruto ye mwenyewe ame come out clear. He is not going to hand over power. Unasoma nini kutoka hapo? Ruto ashajua Kenya mzima amekataliwa. Majority of Kenyans wamemkataa. Anaendelea kufunga virago aende nyumbani. Lakini amesema he's not going to hand over power because already ashajua hii kiti through the ballot Wakenya washaamua nitaenda nyumbani. Ashajua hiyo. Hiyo haina debate, haina any other discussion ama haina science ingine. This is done and complete. Ruto anajuanga kuangalia siasa. Ashajua kuwa watu washaponyoka. More especially when Kikuyus left, the Gusii people left, Western Kenya hakukaliki. Niliwaambia kila siku Ruto anakaa kwa ofisi kupiga hesabu. Now is at plan C yenye ilikuwa hii ya Lagat, nimewaambia juzi. Eti Lagat to take over as the Inspector General of Police so that he can rearrange security ahead ya kunyimana kutopeana hiyo sword. Mnakumbuka nikisema kuwa Ruto is working on plan C on how to rearrange security. That one is the only remaining option that is also not working, yenye already imefail as we speak, because Wakenya mumeweka hiyo emphasis kwa Lagat aondoke. Nikawaambia mkisukuma Lagat nje, hesabu ya Ruto itakuwa imeflop, itakuwa imeanguka. So hapo Bungoma leo, Bungoma hiyo jana, amesema wazi kuwa hata hand over power. So he knows he has lost the people, he has lost the public trust, he has lost that election come 2027. So he's trying to threaten the opposition. Stop wasting your time because I not give you power. Let me come to this reality. And this one, you should listen carefully. It is not Ruto to decide whether to give power or not in Kenya. It is the people of Kenya and the provisions of the constitution that demands any president or the incumbent akishindwa mamlaka anafaa kuhand over power. Power transition should take effect constitutionally, not William Ruto. Ruto is an individual. A president, yes, who is given power by people, and if people wakitoa hiyo power kwake, hatakuwa na option. He'll carry the cross as William Ruto, not as the president. So, ile the truth I can tell you here, I know kuna vibaraka za Ruto hapa watakuja na nyefu nyefu porojo zao hapa na pale. Na siku hizi unajua ukicomment vitu zako online kwangu, me I can't approve that message. So stop wasting your time. I approve only progressive politics, progressive remarks, but the dissenting or retrogressive, I not be part of that.
So in conclusion, I can tell you people of Kenya, push on. Push on. Ruto ataanguka mchana. Ashaona hiyo kitu kuwa anaenda nyumbani. Atapoteza. He's losing it. So issue ya kuhand over power is not neither or there. He has to. No shortcut about it. Ruto will release power, will hand over power to the elected president, whether Fred Okengo Matiang'i ama Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua mwenye atakuwa pale. I can tell you, unajua nyinyi mnaangalia eti ni Matiang'i, ni fulani, is about the people of Kenya deciding ni nani wanatoa Ruto waweke nani. Simple. Kadi yenye iko sasa hivi ni Ruto ang'atuke mamlakani, haijalishi nani atamtoa kwa kiti. Na hii kitu nimeshinda nikiambia huyu jamaa several times, lakini leo hii nimeitikia kuwa ameona kweli option zote zimeanguka. Najua the moment Ruto lost Mount Kenya, he lost power. That's the truth. You'll confirm this in due course.
Ai, ati I will not, we, kwanza alisema we will not hand over power to people who have no agenda. Now, I'm asking you a question. Who told you that you have power to decide who to hand over to? Eh? That you can authority to decide who you will hand over power to? Eh? Why are you showing Kenyans the middle finger? What are you 52 advisors wanafanya? Of course, Mr. President, we know you are not dumb. You are not dumb. You understand the constitution of Kenya. Eh? Nani alikuambia ya kwamba wewe ndio utasema mwenye uta hand over? Nani alikuambia sword lazima upatiane? Eh? Juzi tu umesema ati ukishindwa utaenda kulima. Kwani ukulima imekata? Can you wake up? Wake up, hiyo hata si jaba. Tema. Sijui ni majani. My friend, umerealize sasa you are going home. Now, according to you, eh? Mtu yoyote mwenye kusupport, anyone who does not support you, hana agenda. Eh? Mtu yoyote mwenye afanyi kazi na wewe, mwenye ashirikiani na wewe ni mkabila. Eh? Eh? According to you, mtu mwenye ashirikiani na wewe kuangusha health ya the whole country, eh? Hana agenda. Mtu mwenye anakemea abductions na killings za watu wadogo, eh? Hana agenda. Eh? According to you, mtu mwenye anasema affordable housing ni scam, hana agenda. Kasongo, according to you, mtu mwenye anasema umeangusha education system ya Kenya, inaenda chini saizi, watoto wasomi wako nyumbani, wengine hawezi afford fee, wafanye nini, hana agenda. Na according to you, mtu mwenye anasema unaletea watu fertilizer ya mafia, ng'ombe na nini, mnaiba na nini, mnaangusha nini agriculture ya nchi ndio muimport chakula muuzie Wakenya, hana agenda. Mtu ambaye anasema kazi kwa vijana hakuna, you are not creating, actually your government is conning young people wakiwaambia kazi majuu na nini, instead of empowering young people here and industries here in this country tupate industries za ku add value vitu mingi zenye tuko nazo, hana agenda, hana agenda kabisa. Eh? Ule mtu ambaye anaimba wimbo yako ndio ako na agenda. You are going home. 2027 sio mbali. You are going, you better accept that we don't have business with you handing over. Kenyans are the people who decide. Eh? Ingekuwa ni incumbent ana decide that mwenye ata hand over, kwani hata tungekuwa tumetoka kwa uongozi wa Kenyatta, wa Jomo Kenyatta? Hatungekuwa tumetoka. Eh? Tungekuwa tumetoka kwa Moi? Hatungekuwa tumetoka. Sasa wewe unaanza kujipiga kifua, sijui nini, sijui, you will not hand over power to who? To who? How? To Kenyans. Kenyans are tired. Na nimeona Riggy G amesema you have failed. You have failed in all your agendas have failed, according to me, and that is my opinion. Not all your agendas have failed. Actually, most of them umeweza kufulfill, because agenda yako namba 1 ilikuwa uangushe education system ya Kenya. Ndio hiyo imeanguka. Agenda yako namba 2 ulikuwa ukuje upore watu na affordable housing na nini, hiyo umefaulu. Agenda yako ya nne ilikuwa ikuje uangushe health ya country. Saizi watu wanaumia, people cannot access health services. Watu wanakufa, wanakufa bure. Agenda yako ilikuwa ikuje uangamize vijana, uwaue, hiyo umefaulu. There are only two agendas yenye William Ruto umeshindwa kufaulu kwa sababu ya Wakenya. Number one, dividing the people of Kenya into tribal lines.
Umeshindwa kabisa, Wakenya wamekataa. Number two, umeshindwa to make Kenyans vulnerable na kupora nchi yao na kuangusha biashara zao wakuwe maskini in order for them to kneel for you. Wamekataa. Instead you have created nini, a very huge gap between you and wananchi. Hizo ndio agenda zenye umefail. Lakini hizo zingine za kuangusha education, za kufanya nini, hizo zote umefaulu. Eh? Halafu unatuambia ati I will not handle. What? Seriously? Who are you telling? You are not the one to decide, my friend. Mimi hata I wonder those people. Are those people wenye wanasimamaga hivi wanasikiza William Ruto ati mahali akiongea wanaanza hata kama ni kulipwa, are you normal? Mko sawa ama ni nini? What is your problem? Eh? Somebody who comes, yani ana ya, mimi hata sijui anatubebaga kama nini. Sijui anabeba Wakenya kama nini. We you will not hand over to who? Ah, hebu amka, wake up. Wake up. Hata wewe umejua one time ni real.
Nimesikia Ruto president akisema bila aibu ya kwamba he will not hand over power to bitter disorganized opposition. What he's saying is, if with my little knowledge, maybe he's saying even if the opposition wins, he will not hand over power to them because they are bitter. Mr. President, please give us a break. The former president Uhuru Kenyatta handed over power to you, knowing very well you are an incompetent fella. Uhuru Kenyatta handed over power to you, knowing clearly that you are incompetent. And your incompetence has been seen in broad daylight. Even by kids, they have seen that you are an incompetent person. You've been unable to run this country according to how you promised you'll run it. So give us a break. This country does not belong to you na Mama Rachel ama na watu wa Sugoi. Hii Kenya ni ya sisi wote, kabila zote 40 na. Usituletee story na usitupime bangi. Opposition ikishinda, you will hand over power to them, upende usipende. Na ukishinda utaendelea kwa sababu katiba lazima tufuate. Usituletee story zako hapa. Na sioni ukishinda, by the way. So usituletee story ati you can't hand over power. Kwani hii nchi ni yako? Hii nchi ni yako na Mama Rachel mnapangaga bedroom vile mtatufanyia. Usituletee hiyo story. Time yako ikifika, nenda nyumbani vile Uhuru alienda. Hata afadhali Uhuru aliretire, wewe tutakufukuza hapo State House. Ati I can't over power to bitter disorganized. Afadhali hao wenye ni bitter. Wewe you are incompetent. Unatuletea story mingi hapa ya kazi gani?
Nimemsikiza President Ruto akisema hatapea opposition power ama hatapea watu wana hasira power. Nikacheka tu nikashindwa, kwani Mr. President umesahau hauko Uganda ama Tanzania? Kenya si power unapeanaga, power leaves you. Kenya, power leaves you. Ask your predecessor Mr. Uhuru. Hata kama tulijua wewe ni mwizi, tulijua wewe ni mtu mbaya, lakini wenye kupeana power ambao ni voters walikupatia, na that's why Uhuru had nothing. Hata akipendaga na akijuaga wewe ni nani, hakuwa na anything ingemzuia kukupea power. Kenya si Uganda, Kenya si Tanzania. Power inapeanagwa na voters, na power wakikunyang'anya wapee mwingine, kwa sababu najua watakunyang'anya wapee Fred Matiang'i, it will automatically leaves you. Itakuacha tu hivi peacefully iende kwa Matiang'i. So don't worry, don't mind. Hiyo siku ikifika, in case the voters watakuwa wamedecide no, our power tunaipea Matiang'i or any other candidate, wewe hapo hautakuwa na lako ati la kupeana power. Hapana, power will leave you peacefully. So bear that in your mind, weka hiyo kwa akili yako that one day hiyo 2027 tukivote another good candidate, power will leave you. Hakuna pahali utahitajika kupeana power. No, power will automatically.